The Kenya Kwanza Brigade, led by the United Democratic Alliance presidential hopeful Deputy President William Ruto, are in Nyeri County for the burial of Rigathi Gachagua's stepbrother. Leaders joined mourners just 2 days after Deputy President William Ruto settled on the Mathira Member of Parliament as his preferred running mate. Let's bring in NTV's, all right, I'm told actually, let's listen in to what's transpiring there at the moment.
Severally, pole sana to you and your family, na tunakupatia pongezi kwa ile kazi kubwa ambayo umepewa iko mbele yako. Tutasimama na nyinyi. Deputy President, we are very confident that Rigathi Gachagua will pick up the work of leading the IBEC and the county governments, because you have done a wonderful job, and we know Rigathi Gachagua will be able to move that to the next level ili county governments iweze kufanya kazi na serikali yako na ya national government. Watu wa Nyeri, asanteni kwa ile nafasi mmechukua kusupport Deputy President. And as we vote you, Your Excellency William Ruto and Rigathi Gachagua and the team, we are not just voting for you, we are voting for ourselves, because you represent the issues that we think are important to us as a nation and as a people of Kenya. So nataka kusema pole, na kwa hivyo nataka kuita rafiki yangu Mheshimiwa Muthomi Njuki, gavana kutoka Tharaka Nithi, aweze kusema pole na aendeshe program kupitia hapo. Poleni sana na Mungu awabariki. Asante.
Familia ya James Gachagua, mwenda zake ambaye tumekutana hapa leo kwa sababu yake. The president, the fifth president of Kenya in waiting, Dr. William Samoei Ruto, and the deputy president in waiting, our brother Gachagua, all the co-principals and the political leaders na viongozi wote ambao wako hapa na watu wa Nyeri, hamjambo. Nataka kwanza kabisa kwa niaba yangu na familia yangu na watu wa Tharaka Nithi nilete pole pole, I mean, nilete pole zetu, our condolences to the family because of losing our loved one. Lakini at the same time shukuru Mungu kwa sababu he had lived a good life because he had a bonus. Na pia niseme tuko na bahati pia kwa sababu Mungu alinena vizuri.
The Tharaka Nithi governor, Muthomi Njuki, there condoling with the family of the running mate appointee from the Kenya Kwanza faction as far as the presidential election is concerned, that man being Rigathi Gachagua, who has lost his stepbrother.